Mgonjwa alikuwa iko na moyo wake uko na shimo mbili. Nilipoenda kupigwa picha mara ya pili, nikaambiwa hiyo nyingine na matumaini kwa atapona mwanangu.
Amen.
Nashukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikapigwa simu nikaenda Kericho mahali sipajui mtu yoyote, lakini Mungu peke yake alinipeleka.
Amen.
Hakuna mtu mwingine.
Amen.
Nikaenda Kericho na mtoto wangu akaenda kupigwa si picha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda Kericho, kushuka Kericho, nikachukua matatu nyingine tena.
Mhm.
Kutoka Kericho mpaka huko shilingi 200. Na nikaenda na Mungu peke yake ndiye alinitangulia, si uwezo wa binadamu.
Mhm. Amen. Amen.
Nilipoenda huko mwanangu akashughulikia, wakapigwa tena picha, akaambiwa tundu moja imeziba, bakia moja peke yake.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi mwenyewe namtumaini mwanangu atapona, tundu zote zitapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu kwa haya.
Amen. Akija hapa, njoo hapa. Huyu mama akija hapa, nani alimleta? Mama Njeri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa, ameonekana na tundu mbili kwenye moyo wake. So ikawa ni mambo ya operation. Lakini alipokuja hapa nikaja nikamwombea. Na nilipomwombea baadaye akaenda akapigwa tena picha, alafu akasema aende Kericho. Nafikiri kuna hospitali eh? Alipopigwa akaja akaniambia hapa, mtumishi, nimetumwa Kericho, mtoto aende afanyiwe uchunguzi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea. So last week alikuwa Kericho. Na alipoenda kumpiga picha, ile tundu moja imeziba, bado hiyo moja, na akasema hiyo moja pia itaziba, haina haja ya operation. Pigie Bwana makofi.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu anatenda kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu ina Mungu. Kama anaweza ponya ugonjwa wa moyo,
Mm.
kansa, ukimwi, watu wanapata watoto, huyu Mungu ndo tutamwabudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na chochote kile ambacho kitaendelea kinyume kuleta confusion kwa huyu mtoto, kwa jina la Yesu nakamata kila kazi zao na mbinu zao zote.
Mm. Yes.
Nazinyamazisha na kwa jina la Yesu.
Nyamazisha kwa jina la Yesu.
Hata hiyo tundu moja iliyobaki tunaiziba.
Ziba kwa jina la Yesu.
Tunaiziba kwa jina la Yesu.
Ziba kwa jina la Yesu.
Wamtafute huyo mtoto wasimwone tena.
Yes.
In Jesus name.
Yes.
Amen.
Apone na awekwe huru kwa jina la Yesu.